Habari, leo nakuletea maneno ya Kiingereza ambayo Waingereza wanatumia tofauti na Wamarekani wanatumia tofauti. Neno la kwanza nakuletea singlet. Singlet Wamarekani wanatumia tofauti na British wanatumia tofauti. Wa British wanasema white vest. White vest. Wamarekani wanasema wife beater. Wife beater. Kwa maana kusema wife beater maana yake singlet kwa Kimarekani, na kwa British wanasema white vest. Wakati huo dola wa British wanasema dola, wakati wa Marekani wanasema bucks. Kwa hiyo kwa mfano you have got $100, Marekani anasema I have got 100 bucks. Kwa hiyo do you have a bucks? Do you have a dollar? Do you have dollars? Do you have dollars? Do you have bucks? Kwa hiyo do you have dollars? Do you have bucks? Kwa maana kusema do you have bucks na kusema do you have dollars sawa sawa, lakini ukisema do you have dollars umeongea Kibritish, ukisema do you have bucks umeongea Kimarekani. Kwa hiyo tumeona dollars inakuwa bucks, wakati Wamarekani wanasema bucks, wa British wanasema dollars. Wa British wanasema dollars, Wamarekani wanasema bucks. Katika singlet wa British wanasema white vest, Wamarekani wanasema wife beater. Nadhani utakuwa umeona tofauti kati ya British na Marekani, maneno ambayo wanatofautiana katika kuzungumza. Sio kila kitu wanatofautiana, lakini baadhi ya maneno wanatofautiana katika matumizi. Kwa hiyo naomba ujifunze ili uelewe zaidi. Naitwa Teacher Mengi, napatikana YouTube. Andika Elimu Kiganjani, utanikuta kule. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike. Nakupenda sana, asante sana.